Dozen Selection.
Yo, Jabulant inakuwaje?
Kama kawa mzee, nakwaje?
So, wanakuita number one videographer in Tanzania. Ni kweli?
Yeah. Ni kweli.
Okay, sababu ya kukupigia ni baada ya kuweza kuona posti yako juzi kati hapa, na ulisema kwamba rasmi Tanzania videographer ni mmoja tu, Rambo. Maana mshindani wangu Lukamba kashaachia ngazi, amekuwa msanii. Tasnia ina mambo jamani. Haya tuondoke. So, hii kanifanya niweze kukupigia tuweze kuzungumza kidogo kwamba videographer pekee aliyebaki ni mmoja tu, kwamba hakuna kijana mwingine ambaye anaweza kubattle na wewe tofauti na Lukamba alivyokuwa.
Yeah. Hapana, si mimi sijakuwa kama nimemaanisha vibaya like kwamba hakuna mwingine, lakini mi nitarudi kwenye nafasi yangu mimi na nafasi aliyokuwa nayo Lukamba. Kwa sababu mimi na imani kwamba wasanii au mimi msanii ambaye nafanya naye kazi ni msanii mkubwa, msanii namba moja pia. Kwa hiyo sio kama nimeweka kiubaya kusema kwamba labda hakuna kwenye hii tasnia ya cameramans au photographer, videographer kwamba hakuna mkali zaidi yangu. No, wapo, lakini kwa nafasi niliyokuwa nayo, sawa, na nafasi aliyokuwa nayo Lukamba, sasa hayupo videographer, nimebaki tu mwenyewe jamani, umeona bwana. Kwa hiyo ipo hivyo na ndio ipo hivyo na ndio ukweli upo hivyo, au ninaongopa mzee mwenzangu?
Okay, sawa. Ni kweli kwa sababu makubwa unayofanya yanaonekana na watu wanayashuhudia vizuri kabisa.
Of course. Of course.
Okay, sasa kingine ambacho nataka tuzungumze, unajua watu wengi baada ya kuona posti hapa hawakutegemea kwanza unaweza kumtagi Lukamba, unajua zile.
Yeah.
Sasa wanaamini kwamba Lukamba yupo alipokuwa kwa Diamond, lakini yuko kwa Harmonize, basi lazima hampatani kabisa yani. Ni kweli mlikuwa hampatani kabisa na Lukamba ama ilikuwa ni story tu za watu?
Yeah. Mi Lukamba sina ugomvi naye na hata yeye ana ugomvi na mimi, ila lazima watambue watu kwamba side alokuwepo Lukamba zamani kabla ya kutoka ni side ambayo tulikuwepo wote huko, si ndio? Tunafanya kazi sisi, tuliondoka tukawa tunafanya shughuli zetu kwa kujitegemea, na yeye imefika stage kajitoa. Kwa hiyo zamani, kwa huo muda, kwa hali ya kawaida, yani mimi eti leo hii nionekane labda naongea na Lukamba, si ndio? Huo utakuwa ni uongo. Hata bosi wangu au watu wangu ambao mimi nafanya nao kazi hawezi kunizunguka, yani hawezi kunielewa, wataona kabisa kwamba Jabu kuna kitu hapa, ushaona eh? Kwa hiyo hiyo ilikuwa hivyo, lakini mimi tokea hapo mimi sikuwahi kufuta namba ya Lukamba. Lukamba hakuwahi kufuta namba yangu, Lukamba hakuwahi kuni unfollow, sijawahi kumunfollow.
Okay.
Umeona, lakini hatuwezi kuwa tunapiga story kama zamani kutokana na mazingira ya kazi zetu na pande zetu zilivyokuwa. Yeah, kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini mimi sina ubaya na Lukamba, sijawahi kugombana naye hata siku moja.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Kwenye caption yako namuita mshindani wako, yaani mshindani mwenzio ambaye yupo kwenye tasnia nzima ya videographer. Sasa mwisho wa siku sasa hivi mwisho wa siku sasa hivi jamaa amepumzika kwenye upande wa kuwa kufanya kazi na Diamond, amefungua kampuni yake.
And of course, yes. Yeah.
Sasa mimi nawaza kwa Jabulanti. Jabulanti, tutegemee lini utatoka kwa Harmonize, utaamua kwenda kufungua kitu chako cha peke yako?
Mimi mbona nimefungua, nina kampuni yangu inaitwa JB International Media House, ila tu mimi sijaifanya hivyo kama alivyofanya yeye Lukamba. Mimi mbona ipo na inafanya shughuli zake kama kawaida, na bado mimi nafanya kazi na Harmonize. Sio kwamba kusema eti niache kufanya kazi na Harmonize au nitoke Konde Gang basi ndo nifungue nani zangu. Hapana, kwa sababu leo hii mimi na ofisi yangu, mtu akija akihitaji huduma yangu, kuna watu wanaofanya kazi zake, sio mimi.
Okay.
Sawa, ile ni branch yangu na watu wangu, au sio bwana? Ukihitaji huduma yangu unaipata kwenye ule ubora ambao wewe utauhitaji. Kampuni yangu inajihusisha na photoshoot, inajihusisha na video na I mean harusi, send off, kitchen party, sijui nini, kila kitu tunafanya.
Okay.
Documentary, au sio bwana? Sijui nini, yaani vitu vyote ambavyo vinahusiana na video production tunafanya. So unanicheki, tunafanya kazi. Haina maana kwamba eti mtu utoke kwa mtu ndio ufungue biashara yako. Hapana, sasa si biashara yangu nimefungua.
Okay.
Ndugu mtangazaji, yani why useme kwamba ukiondoka kwa tutegemee uondoke kwa Harmonize ndio ufungue nani kampuni yako? No, mimi nimefungua, niko hapa hapa na nafanya kazi, na ndio vizuri inavyotakiwa, kwa sababu unapofanya hivi means kwamba unakuwa bado upo hapo unafanya shughuli zako na kampuni yako pia unaipa power, inaenda. Umeona bwana? Yaani watu wasiweke kwa ubaya eti mpaka mtu utoke sehemu ndo ufanye shughuli zako. Mimi mkataba wangu hausemi kwamba labda unifunge sehemu nisishindwe kufanya shughuli ambazo labda zinanihusu mimi, ila tu kikubwa zisiingiliane na shughuli ambazo zita mention bosi wangu au ofisini kwangu, no. Kwa hiyo kama shughuli zangu tu zingine kama kushuti sijui harusi sijui nini, sio mpaka Jabulant umuone. Mimi na kampuni yangu inashuti.
Yeah.
Ukitaka kupiga picha, wapo watu wanakuja kupiga picha, lakini kampuni yangu malipo unafanya kwangu, tunaongea mimi na wewe, tunapatana, mimi tunatuma watu wanakuja kufanya kazi yako. Yeah, kwa hiyo watu wasifikirie tu kwamba kutoka sehemu, afu yani mtu mpaka unaamua kutoka sehemu, labda ni maslahi. Sisi ni binadamu, tunaishi na tuna dream zetu pia. Sasa ukiona mtu sehemu anaondoka, yani msiweke tu kwenye ugomvi.
Okay.
Hapana, labda maslahi mtu kayaona madogo kwa muda huo, mtu ana majukumu mengi, anaona mbona nikifanya shughuli zangu mwenyewe ninapata tu riziki fresh, kwa nini nisifanye hivi?
Mm.
Alafu pia kuna muda mtu kachoka akafanya kazi kwa muda mrefu, yani kwa nini umlaumu Lukamba kuondoka eti kufanya kazi na Diamond? Jamani, angalieni huyo Lukamba mnayemlaumu leo hii nisikilize, muangalieni Lukamba mnayemlaumu leo hii kafanya kazi na Diamond miaka mingapi?
So we Mhm.
Mbona siku zote hamjawahi kuongea? Yeye binadamu bro.
Mhm. Yeah.
Hizi ni kazi tunafanya na zina mwisho pia.
So hiyo Mhm.
So why sasa mtu uanze kumlaumu eti kwa nini Lukamba kaacha kazi? Ila watu tu wanaiweka kwenye mfumo mbaya mbaya. Mimi ndo sipendi hayo mambo.
So ni zile ambazo watu wengi wanasema kwamba ukiondoka pale utafulia nini zile, sio kama vile kwamba Jabulant akiondoka kwa Harmonize atafulia. So unawaambia nini watu kama hao?
Akili zao tu ni ndogo.
Mm.
Kama Mwenyezi Mungu alini bless mpaka nikafika hapa nafanya kazi leo hii na Harmonize, watu wakanijua kwa shughuli zangu ninazofanya kupitia Amo. So why leo hii eti kwamba mtu useme labda unaweza ukafulia baada ya kuacha kufanya kazi na Harmonize? Hivyo hivyo.
Okay.
Na haiwezi kuwa hivyo. Hizi ni riziki. Riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Kama uliandikiwa kupata utapata, kama uliandikiwa kukosa basi wewe utakosa tu, hata ufanye kitu gani. Ndio ipo hivyo katika maisha, na hicho ndio kitu ambacho mimi naamini.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Bana Jabulant, asante sana.
Lakini sina maana ya kusema eti kwamba labda nina plan au ninataka kuacha.
Mhm.
No, ila muda wangu ukifika nikiona kabisa kwamba huu ni muda sahihi labda
Mm.
niache, na nitamwambia kwamba bwana nataka nipumzike nifanye shughuli zangu zingine. It's fine.